Kenyatta and his deputy William Ruto today took their campaigns to Murang'a, Embu and Machakos counties, where they urged voters there to re-elect them so that they could complete the projects they initiated in their first term. And as our political affairs reporter Jeff Kirui tells us, President Kenyatta has once again urged NASA's running mate Kalonzo Musyoka to join them as the Jubilee principals seek their second term in office.
Just a day after the NASA Brigade left Machakos County, Jubilee is here, hoping to snatch from the 86% that the opposition had in 2013 to top up to their 10% then. As Raila Odinga's running mate in the forthcoming polls, Kalonzo Musyoka is gunning for the post of the deputy president. But President Uhuru Kenyatta is urging him to ditch the opposition days to the polls and join him in government.
Usitembee barabara ya kupotea. Kuja tufanye kazi jameni. Sisi tunataka kubadilisha maisha ya Wakenya. Mimi nimeenda kumaliza hii miaka 5. Wakuja waungane na Ruto hapa. Waendelee jameni na kazi badala ya kwenda kupotea.
President Kenyatta maintains Jubilee is headed to victory in the 8th August general election.
Matusi na vitendawili, jameni, mzee ambaye amejaribia hii kazi zaidi ya mara 5 na kila mara ni down, kila mara down, kila mara down. Tarehe 8 mwezi wa 8 down. Tutembee pamoja jameni.
Sasa tutakuwa na viwanda Kenya ambayo itaajiri vijana milioni 6.5. Wewe utaamua, mtu wa Tala, kama utapigia kura reli unayoona, barabara unayoona, sitima unayoona, ama utapigia propaganda na hadithi ya ule mzee ya kitendawili ambaye alitengenezewa na watu wa Anglo-Leasing.
President Kenyatta has labeled the opposition coalition NASA as a propaganda machine thriving on lies and lacking development agenda, following NASA's latest claims that Jubilee is sensing defeat and is out to use the military to rig the general election.
Sina haja ya kutumia wanajeshi kulazimisha wananchi, kwa sababu jeshi kazi yao ni moja, kulinda mipaka, kulinda Wakenya na mali yao. Wale wanajeshi mimi natafuta ni nyinyi. Mambo ya kusema ati tunataka kutumia jeshi kufanya kuu, sisi hatujui kupanga kuu. Kuu tunajua wale wanajua kupanga.
Jubilee's Machakos County tour was the third rally today after their visit in Murang'a County and Manyatta constituency in Embu County, where the Jubilee Brigade urged residents in the respective counties to turn up to the last man and re-elect the Jubilee administration as they promise to advance their development agenda after 8th August.
Mtokeze kwa wingi, kwa sababu huyu mtu akitendawili ukimshinda na kura kidogo ataanza kusema nini nini. Nataka mnitokeze kwa wingi, huyu jamaa aende nyumbani mapema.
Hii area yetu, Bwana Your Excellency, pande ya juu kuna kahawa na tunauliza hizo mafactory zetu ziko na madeni, kama inaweza angaliwa hiyo madeni hiyo kuna.
Na mtupatie nafasi ya kuendelea na kazi ambayo tayari tumeanza. Kairore tunawauliza kwa heshima, Manyatta, kwa muda mchache mno wa miaka 4, jameni, tumejaribu kufanya kazi.
Mimi ni mke wa Kiamba. Kama vile nilimkampenia nikamuingiza ndani, sasa na kampeni kwa ajili ya Uhuru na deputy president, na nitawaingiza ndani.
Tomorrow, the Jubilee team is expected in several other counties, including Kisii and Bomet. Jeff Kirui, KTN News.
All right, so it's time for our usual segment every Sunday night here on Checkpoint, where we check the facts. It's time for our fact check tonight. And as always, I'm joined by Alphonse.